Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa usalli wa sallim ala rasulillah sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa sanadina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, kabla ya kuingia katika kipindi chetu, ukifungua au kuifungua darsa yetu kwa kuwarahamu wazee wetu ambao wametangulia mbele za haki, ikhlasi zetu tatu ambazo imekuwa ni ada yetu kuzitanguliza kwa ajili ya kuwaombea Mungu wao, lakini pia kujiombea na sisi vile kwa baraka zao na kwa yale mazuri ambayo waliyafanya, basi Mwenyezi Mungu nasi pia atufungulie katika milango ya rehema zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu tunamwomba thawabu ya ikhlasi hizi awapelekee wazee wetu na mashekhe zetu ambao wametangulia mbele za haki, afanye makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya peponi, na wala siyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Tukiwa na mwendelezo wa kuzisoma nguzo za sala ambazo kwa mujibu wa kitabu chetu cha Irshadul Muslimin ni nguzo 17 ama ni faradhi 17. Lillahi alhamdu, tulizianza tokea ya mwanzo kidogo kidogo mpaka wiki ya jana tukafikia faradhi ya 9 ambao ni asujudu marrataini, ni kusujudu mara mbili. Unapotoka kwenye kiamu ukarukuu, kisha ukarudi katika i'tidal, kisha unakwenda katika sijda ya kwanza. Zile sijda ziko mbili ndani ya sala kama ilivyo ada. Kwa kule kusujudu mara mbili ndio faradhi namba 9 au ndio faradhi ya 9 katika faradhi zetu 17 za sala. Tunaingia leo katika faradhi ya 10 ambayo anasema al-ashir, faradhi ya 10, at-tumaninatu fihi, ni kutulizana ndani ya huko kusujudu mara mbili. At-tumaninatu fihi ni kutulizana ndani ya huko kusujudu, kama ambavyo alielezea katika ar-rukuu akasema at-tumaninatu fihi, kwenye al-i'tidal pia akasema hivyo hivyo. Leo pia katika masala ya kusujudu pia anatuambia vile vile at-tumaninatu fihi ni nguzo kutulizana ndani ya kule kusujudu. Na akisema kusujudu, utaratibu ni ule ule, kuepusha ile hali ya kuonekana kwamba huyu mtu ametoka kwenye kiamu, kwa maana kwenye i'tidal, amekwenda kwenye sijda, sio kwa kukusudia kwamba ninakwenda kusujudu.
Kwamba yawezekana mtu kapita mdudu ambaye pengine au kitu chenye ncha kali kinakuja usoni mwake, akaamua kukikwepa, iwe amekwepa kile, lakini isiwe kule kukwepa kwake akaunganisha na kusujudu moja kwa moja. Ndio maana ya kuambiwa atumaninatu fihi, kutulizana ndani yake. Yani maana yake kila nguzo ukiendea hiyo umeiendea kwa kuikusudia, kwamba wakati huu sasa ninakusudia, nimemaliza katika i'tidali na kwenda kusujudu mara ya kwanza, kisha nitarudi na kwenda kusujudu mara ya pili. Umefahamiana vyema? Kwa hiyo al-ashir, nguzo ya 10 au faradhi ya 10, at-tumaninatu fihi, kutulizana ndani yake. Alhadi ashara, faradhi ya 11, aljulusu baina sajdataini, ni kuketi kati ya sijida mbili. Alhadi ashara, faradhi ya 11, aljulusu baina sajdataini, ni kuketi ama ni kukaa kitako baina ya sijida mbili. Sijida ni mbili, kwa hiyo utakapokwenda ya kwanza ukatulizana ndani yake, kisha utarudi kwenye kikao kinachozipambanua hizi sijida mbili. Umefahamiana vyema? Kwa hichi kikao ambacho kinapambanua kwamba hii ni sijida ya kwanza, kisha ukarudi hii ni sijida ya pili, hichi kikao chenyewe cha katikati hapa nacho ni faradhi, tena ni faradhi ya 11. Athani ashara, faradhi ya 12, at-tumaninatu fihi, ni kutulizana ndani ya hicho kikao au ndani ya hicho kikazi kilichokuwepo baina ya sijida mbili. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake huko kutulizana kwenyewe, ukamilifu wake huko kuketi baina ya sijida mbili, an yajlisa muftarishan wadi'an yadayhi ala fakhidhaihi. Umefahamiana? Wa akmaluhu, na ukamilifu wake huko kukaa kati ya sijida mbili, an yajlisa, ni kuketi yule mwenye kusali, muftarishan, hali ya kuwa ni mwenye kuukalia mguu wake wa kushoto. Iftirashi ni ule mkao wa tumezoea kusema maarufu, mkao wa tashahudi ya mwanzo, sawa. Mguu mmoja ukasimamia vidole na mguu mmoja ukawa umeukalia ule wa kushoto, kwa kuulaza kile kisehemu cha kaabu, kifundo kile kikawa kimekutana na mgongo wa ardhi. Tumefahamiana? Kwa kule kuulaza mguu na ukaukalia ndio mkao unaoitwa iftirash. An yajlisa muftarishan, ni kuketi hali ya kuwa ni mwenye kuukalia huo mguu wake wa kushoto kwa namna hiyo tulioieleza. Wadhi'an yadaihi, hali ya kuwa ni mwenye kuweka mkono wake au mwenye kuiweka mikono yake ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake mawili. Qariban min rukbataihi, tena hali ya kuwa ni karibu na magoti yake. Ule mkao unaokaa wa tashahudi ya mwanzo, kwa maana ukauweka ule mguu wa kushoto ukaulaza kwenye kifundo kile, ukaukalia, na mmoja ukausimamisha wa kulia, na mikono nayo inatakiwa ikae katika ncha ya goti, mkono wa kulia kwenye ncha ya goti la kulia na mkono wa kushoto kwenye ncha, yani kwenye mapaja karibu na magoti mawili. Umefahamiana? Qailan, tena hali ya kuwa ni mwenye kusema, rabbighfirli, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi, warhamni, na unirahamu, wajburni, na uniunge, warzuqni, na uniruzuku, wahdini, na uniongoe, waafini, na unipe afya, waafu anni, na unisamehe. Maneno haya ni sunna kuyasema pale utakapokuwa umeketi baina ya sijda mbili. Tumefahamiana maneno gani?
Rabbi ighfirli, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi makosa yangu. Warhamni, na unirahamu. Wajburni, na uniunge. Warzuqni, na uniruzuku. Wahdini, na uniongoe. Waafini, na unipe afya njema. Waafu anni, na unisamehe. Wayusannu an yajlisa baina sajdataini, na kunasuniwa kuketi kati ya sijda mbili, jilsatan khafifa, kikao kidogo au kikao chepesi. Fi kulli rak'atin, katika kila rakaa ambayo yaqumu anha, atasimama mwenye kusali kutoka katika rakaa hiyo. Kwa maana huyu anazungumzia kama ni sala ya rakaa nne, ni ile rakaa ya kwanza unapoinuka kwenda kwenye rakaa ya pili, na ile rakaa ya tatu unapoinuka kwa ajili ya kuanza rakaa ya nne. Tumeelewana? Anasema wayusannu an yajlisa baina sajdataini, na kunasuniwa kuketi baada sajdataini, baada ya zile sijda mbili. Sawa. Wayusannu an yajlisa ba'da sajdataini, kunasuniwa kuketi baada ya zile sijda mbili, jilsatan khafifatan, kikazi kidogo ama kikazi chepesi. Fi kulli raka'atin, katika kila rakaa ambayo yaqumu anha, atasimama mwenye kusali kutoka katika rakaa hiyo. Tumeelewana? Hiyo ni faradhi ya 12. Athalitha ashara, faradhi ya 13, aljulusu litashahudi alakhir, ni kukaa au ni kikao kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Wa kaifa qa'ada litashahudaini, na vyovyote ambavyo atakuwa amekaa kwa ajili ya zile tashahudi mbili, yani ile tashahudi ya mwanzo au hii tashahudi ya pili. Tashahudi ya mwanzo inakuwa ni katika rakaa ya pili, kama ni sala ya rakaa zaidi ya mbili, mfano adhuhuri, alasri, maghribi na isha. Adhuhuri rakaa nne, alasiri rakaa nne, magharibi rakaa tatu na isha rakaa nne. Swala zote nne hizi, kile kikao atakachokaa katika rakaa ya pili inaitwa tashahudi ya mwanzo, atashahudu alawwal. Sawa. Na tashahudi ya pili ni ile tashahudi anayokaa katika rakaa ya mwisho, ambapo akimaliza kusoma vilivyokuwemo pale ndo atatoa salamu kumaliza swala yake. Kwa hiyo anasema wa kaifa qada, na vyovyote ambavyo atakuwa amekaa au namna yoyote ambayo atakuwa ameketi yule mwenye kusali, litashahudaini, kwa ajili ya zile tashahudi mbili, jaza, itakuwa imefaa. Kwa maana hakuna mkao maalum, lazima huu ndio wa tashahudi ya mwanzo ama lazima huu ndio wa tashahudi ya mwisho, hakuna. Bali vyovyote ambavyo mwenye kusali akiamua kukaa, swala yake itakuwa haina shida. Lakini wayusannu fil awwal al-iftirash, lakini panasuniwa katika ile tashahudi ya mwanzo kukaa ule mkao wa iftirashi tuliousema. Wa fil akhiri, na katika tashahudi ya mwisho atawarruku, kukaa mkao unaitwa atawarruk. Tawarruk ni ule mkao wa tashahudi ya mwisho maarufu wa kukalia kalio moja na mguu mmoja ukausimamisha vidole vyake huko nyuma. Sawa sawa. Iftirashi ni mkao wa tashahudi ya mwanzo, atawarruk ni mkao wa tashahudi ya mwisho. Hivi nilivyokaa mimi unaitwa atarabbu, ni mkao wa pembe nne huu. Umefahama ina uzuri. Kwa almuhimu ni kwamba kinachosuniwa katika tashahudi ya mwanzo kukaa iftirash, na kinachosuniwa katika mkao wa tashahudi ya pili ni kukaa atawarruk. Lakini vyovyote atakavyokaa mwenye kusali haina tatizo lolote. Umeelewana?
Anasema wayadau yadahu al-yusra, na ataweka mkono wake wa kushoto ala tarafi rukbatihi al-yusra, juu ya ncha ya goti lake la mguu wa kushoto. Wayadau yadahu al-yusra, na ataweka mkono wake wa kushoto ala tarafi rukbatihi al-yusra, juu ya ncha ya goti lake la kushoto. Manshurat al-asabi'i, hali ya kuwa ni wenye kunyooshwa au vyenye kunyooshwa vidole vyake. Sawa sawa. Unapokaa katika mkao wowote katika mikao hii, utaweka mkono wa kushoto katika goti lako la kushoto, manshurat al-asabi'i, hali ya kuwa ni vyenye kunyooshwa vidole vyake, manake vinyooke. Tashahudi akikaa mwenye kukaa anatakiwa mkono au nyooshe, ndio sunna, sio akunje hivi. Sawa sawa. Tena madhumumatan, hali ya kuwa ni mwenye kuvikusanya, usiweke hivi, vikusanye. Umefahamiana vyema? Mwingine akiweka mkono na ameuachia hivi au ameuweka hivi, vyote haifai. Inatakiwa mkono ukae unyooke vidole vyako, lakini pia uvikusanye. Umefahamiana? Wayadau yadahu al-yumna, na ataweka mkono wake wa kulia ala tarafi rukbatihi al-yumna, juu ya ncha ya goti lake la kulia. Wayaqbidhu, na ataufumba, yani atafumba vile vidole vyake. Vidole gani? Wayaqbidhu khinsaraha, na atakifumba. Kufumba ama kukunja, yote ni mamoja. Atakifumba kidole chake cha mwisho kwa maana ya hiki, wa binsaraha, na kidole cha pili kutoka mwisho, viwili hivyo, walwusta, na kidole cha katikati, vitatu. Sawa. Atakunja vidole vyake. Akivikunja hivyo, wayursilu almusabbihata, na atakinyoosha au atakiachilia kidole cha shahada. Sawa. Anakunja vitatu, anakinyoosha hiki cha shahada. Sawa sawa. Wayarfauha, na atakinyanyua inda qaulihi, wakati wa kusema kwake, hapo atakapokuwa anaisoma ile tashahud, akifika katika neno linalosema illa Allah. Tumeelewa na uzuri? Kwa hiyo ni sunna vile ukikaa tu kikao kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, mkono wako ukauweka hivyo, kwa maana ukakunja vidole vitatu na hiki kimoja ukakinyoosha. Sawa. Lakini kukinyoosha kwake kinakuwa kinainama, kinagusa kwenye goti pale. Mmefahamiana? Kimenyooka lakini kwa kutazama chini. Sawa sawa. Ukifika kwenye neno illa Allah ndio unakiinua. Tutakuja kuiona kwenye illa Allah inapatikanaje. Tumeelewana? Wayursilu almusabbiha, na atakinyoosha kidole hiko cha shahada. Wayarfauha, na atakinyanyua juu, inda qaulihi, wakati wa neno lake illa Allah, pale anaposema illa Allah. Mwanzo nakuwa chini, lakini akifika illa Allah anainua. Sawa. Wayadhummu al-ibhama, na atakikunja kidole gumba. Ameelezea vidole vinne tayari. Cha mwisho anakikunja, cha pili anakikunja, na cha tatu anakikunja, cha nne yursiluha, anakinyoosha, cha tano al-ibham, kidole gumba nacho anakifanyaje? Wayadhummaha, nacho atakikusanya, kwa maana ya kukikunja tena. Sawa. Tahtaha, chini ya kile kidole cha shahada. Cha shahada sana kinyoosha. Kwa hiyo hiki cha gumba anakikunja kwa chini yake. Kaaqidin, kama vile mwenye kufunga, 53, mwenye kufunga hii namba 53. Sawa? Namba 53 tunaijua, sio ile ya Kiswahili ama ya Kizungu, ni ile ya Kiarabu. Kama hujaijua pitia pitia kidogo, au baadaye tuonane nikuandikie nikuoneshe inavyokuwa. Lakini namba 53 maana yake hivi vidole vinne, huu mkao uliokaa, vidole hivi vinne ni mkao wa namba 3 ya Kiarabu. Hichi kidole gumba kinachokunja huku chini ni ya Kiarabu. Kwa hiyo waliposema 53 anakusudia huu mkao wa vidole hivi vyote vitano. Kaaqil ni kama vile mwenye kufunga 53, 53. Tumefahamiana vyema. Arabi ashara, faradhi ya 14 ama nguzo ya 14, atashahudu al-akhir, tashahudi ya mwisho. Wayakfi, na itatosha an yakula, kusema huyo mwenye kusali, ili kusema kwamba hii ndio tashahudi ya mwisho, itamtosha kusema maneno haya yafuatayo: attahiyatu lillah, salamun alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapo ndipo anapoinua kidole cha shahada. Mfahamiana? Attahiyatu lillah, salamun alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tumeelewana vyema? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndio tashahudi. Leo tusimamie hapo katika nguzo ya 14. Sababu maneno yanakuwa mengi mengi, wakati mwingine tunazivuta sana, mwisho inakuwa hatufikii pale tulipoishia mwanzo. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo nguzo yetu ya 14 ni tashahudul akhir, na tashahudi yenyewe ndio hiyo aloisoma, ama hiyo tulioisoma, attahiyatu lillah, salamun alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tafsiri yake, attahiyatu lillah, maamkizi mema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa, maamkizi mema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Attahiyatu lillah, maamkizi mema ni ya Mwenyezi Mungu ama ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Salamun alaika, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Salamun alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu. As-salihina ni waja wema wenye kutenda mema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo nguzo ya 14. Alhadi ashar, alashir, nguzo ya 10, atumanina, ni kutulizana kama ambavyo tulielezea mara zote. Hakikisha unapofika katika nguzo moja kwenda katika nguzo nyingine kupatikane utulivu utakaoonyesha kwamba huyu alikuwa amesimama na sasa amerukuu, huyu alikuwa amerukuu na sasa ameitidali, huyu alikuwa ameatadili na sasa anasujudu. Sawa sawa.
Nguzo ya 11, aljulusu baina sajdataini, ni kukaa kikazi baina ya sijda mbili. Wanatuambia katika watu wa sheria, watu wa fiqh, hizi ndizo nguzo mbili fupi katika sala. Aljulusu baina sajdataini ni kuketi kati ya sijda mbili na kule kurukuu. Sawa sawa, kuketi baina ya sijda mbili. Unapokwenda kusujudu mara ya kwanza ukasoma vilivyokuwemo huko, kisha ukarudi kukaa kwa ajili ya kuzipambanua zile sijda mbili. Kile kikazi ni hiyo faradhi ya 11. Faradhi ya 12, atumaninatu fihi, kutulizana ndani yake. Wa akmaluhu, na ukamilifu wa huko kuketi baina ya sijda mbili. An yajlisa muftarishan, ni kukaa hali ya kuwa ni mwenye kuukalia mguu wake wa kushoto, sawa. Wadhi'an yadaihi ala fakhidhaihi, hali ya kuwa ni mwenye kuiweka mikono yake juu ya mapaja yake. Qariban min rukbataihi, tena hali ya kuwa ni karibu ile mikono yenyewe kuyakaribia magoti yake mawili. Akishaweka ama akishakaa hivyo, kinachofuata qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema, atasema maneno yafuatayo: Rabbi ighfirli, ee Mola wangu wa haki nisamehe mimi, warhamni, na unirahamu, wajburni, na uniunge, warzuqni, na uniruzuku, wahdini, na uniongoe, waafini, unipe afya, waafu anni, na unisamehe. Maneno haya unatakiwa uyaseme pale unapokaa baina ya sijda mbili. Kile kikazi unachokaa baina ya sijda mbili, unamuomba msamaha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa yale uliyomkosea kwa ubinadamu wako. Sawa sawa. Siku moja yenye swala tano, swala hizi tano zina jumla rakaa ngapi? Kumi na ngapi? 17. Sawa. Zile rakaa za faradhi kwa siku ziko ngapi? 17. Alfajiri rakaa ngapi? 2. Adhuhuri rakaa ngapi? 4. 4 na 2 inakuwa ngapi? 6 hizo. Alasiri rakaa 4, jumla zinakuwa 10. Magharibi tunatoka kuswali rakaa 3 zinakuwa 13, na isha ni rakaa 4, jumla zinakuwa 10 na ngapi? 17. Sawa. Na katika kila rakaa kuna kikao unachokaa baina ya sijida mbili, katika kila rakaa moja. Maanake katika siku wewe unakaa vikao baina ya sijida mbili vingapi? 17. Tumefahamiana vyema? Na katika kila kikazi unachokaa baina ya sijida mbili unayasema maneno haya: Mwenyezi Mungu nisamehe makosa yangu yale nilokukosea. Hivi kama kweli unaswali wewe mpaka unaingia kulala utakuwa bado una dhambi tu, eh? Utakuwa bado una dhambi kule kwenye subhana rabbiyal azim wa bihamdi, si ndio? Huku unasema rabbi ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Na baada ya kunisamehe haitoshi kuwa umenisamehe tu, bali warhamni, na unirahamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehema zangu zimekienea kila kitu katika ulimwengu. Kwa hiyo mbali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameeneza rehema zake, lakini bado unaendeleza kuyapeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu, warhamni ya Rabb, ni rehemu mja wako mimi. Ni rehema gani unazoziomba wakati yeye tayari amekwambia wa rahmati wasi'at kulla shay, tayari rehema yeye amezieneza katika kila kitu. Ni rehema gani unazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tayari Mwenyezi Mungu ameshakuongoza, umeingia katika swala, unaswali, Rehema gani unamuomba tena Mungu? Ni sawa sawa na kuwa umeshaingia ndani ya pepo alafu unamwomba Mungu nipeleke peponi. Pepo gani tena kati ushaingia peponi? Ushakuwa Muislamu, unamwambia Mwenyezi Mungu nijalie niwe Muislamu. Uislamu upi wakati tayari ushaingia ndani ya Uislamu? Sasa ni rehema gani unazotaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja miongoni mwa masiku alipoonekana na swali sana usiku, kila wakati usiku anaamka na swali, mpaka siku moja mkewe akamwambia, mbona unasimama unaswali sana mpaka miguu inavimba, na wewe ndo ambaye pepo haitoingia mtu yoyote ila wewe ndo utakayeingia mwanzo. Wewe ndio ambaye hao watakaoingia peponi wenyewe, wewe ndio utakao miongoni mwao utakaowatetea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio ambaye una hili, wewe ndio ambaye una hili. Iweje leo katika hatua uliyofikia mpaka bado unasimama unamuomba Mungu mpaka miguu yako inavimba? Unataka nini tena kwa Mungu baada ya hayo aliyokuambia? Mtume alisemaje? Falam yakun abidan shakura, basi nisiwe ni mja mwenye kumshukuru Allah kwa yote aliyonijalia. Hata kama amenijalia vyote hivyo, lakini bado nina wajibu wa kutakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale anayoyataka niyafanye na kuonesha udhati wa jitihada zangu katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale tukasema siku moja, nini maana ya kushukuru? Ukisema unashukuru maana yake ni nini? Shukurani maana yake ni kutenda haki juu ya kila kile ambacho kimo ndani ya maisha yako. Ndio maana shukrani. Maana fupi ya ile Mungu aliposema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni. Maana yake wewe wala usitafute jambo jipya katika maisha yako, yale yale ya utaratibu wako tu, kwamba Mwenyezi Mungu amenipa afya njema, nimeamka. Ukishaamka unatakiwa ufanyeje? Umshukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukuamsha salama. Tumeelewana vizuri? Sisi tukiamka tunaanza na nini? Unaanza na simu. Hakuna alopiga, hakuna meseji. Na kama utakosa meseji na simu, utafungua data kuangalia mtandaoni kuna lipi leo, ili usiwe wa mwisho kuyajua alotembea mtandaoni usiku wakati umelala. Na kama bado limeisha, utajiunga haraka. Tumeelewana vizuri? Ndio cha kwanza utakachokiangalia hicho. Wewe haumshukuru Allah. Ukiamka kwanza mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliuchukua uhai wako usiku akakuacha wewe pale mzoga tu umelala pale hauna chochote, roho ameichukua yeye. Ukafika wakati wa asubuhi kumekucha, akakurejeshea roho yako. Haya, na wewe amka, nenda kapambane na maisha. Mshukuru yeye kwanza. Umeamka baada ya kumshukuru Allah, unakutana na ibada ya salatu al-fajr, nenda katawadhe, jiandae na ibada ya sala. Basi kuna watu wanaamka asubuhi, ule muda wanaotumia kwenye simu kuangalia yaliyomo kwa mitandaoni, ameamka saa 12 jua halijachomoza, lakini mpaka akimaliza akaiweka simu pembeni akatawadha aje kusali, jua limechomoza, na swala yenyewe pia anaiswali nje ya wakati. Nini? Kwa sababu yuko busy na mitandao. Umefahamiana vyema? Kwa hiyo hapa Mtume anasimama katika ibada kwa ajili ya kumshukuru nani? Allah, kwa yale aliyomwahidi na yale aliyomthibitishia katika maisha yake. Vipi mimi na wewe ambao sio tu kuthibitishiwa kwamba tutaingia peponi, sisi wenyewe hakika hatuna. Sisi tuna swali tukiulizana hapo, bwana wewe una uhakika peponi unaingia? Jawabu nalo. Ukiwa na imani yako utasema bwana, makadiri ya Mungu bwana. Na mwisho mwisho atakuja kutokea utasema haiwezekani mimi nikose pepo, ninasali sala tano, sadaka ninazotoa kila Jumatatu nachangia umeme na maji, kila Alhamisi natoa buku zangu za umeme na maji, ama kila mwezi namlipa mwalimu wa madrasa, kila mwezi namlipa imamu, alafu nikose pepo? Huyo labda huyo Mungu wa maboksi. Yaani ushajiandikia pepo kwa yale mazuri mwenyewe unaamini ndio unaoyafanya. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wao wenyewe hawakujithibitishia pepo, bali walithibitishiwa baadhi yao.
Umefahamiana vyema? Kwa hiyo unaposema katika swala rabbi ighfirli, he Mola wangu wa haki nisamehe mimi, warhamni, na unirahamu, ni sahihi kuomba rehma za Allah, ijapokuwa tayari pale rehma unazo. Rudi katika Suratul Fatiha kule uliposoma Bismillahir Rahmani Arrahim. Mwenyezi Mungu alifungua Fatihatul Kitabi, alifungua kitabu chake cha Mwenyezi Mungu cha maneno yake matukufu baada ya kujilinda na shaitani aliyelaaniwa. Aya ya kwanza katika Suratul Fatiha ndani ya sala yako ulisema Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anataja jina lake hapa. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye sifa ya kwanza anayokuletea katika utangulizi hapa, Arrahmani Arrahim, mwenye kurehemu, mwingi wa kurehemu. Wengine wamepita hivyo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, mwenye kuneema, wengine wamepita hivyo, kila mmoja akapita alivyopita. Lakini Rahmani ndio hizo rehma ambazo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipita kwa wanawachuoni wanavyokufasiria hii Arrahmani Arrahim, wanakwambia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonesha wewe ufalme wake na uungu wake katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ndio ambaye anamrahamu kila aliyemuumba katika ulimwengu, kila aliyemuumba katika ulimwengu. Si ushawahi kutana na kibaka hiyo? Hujawahi kutana na Mission Town? Hujawahi kutana na muuzaji ya biashara haramu? Hujawahi kutana na mwizi? Hujawahi kutana na muongo? Naamini watu ambao tuko nao katika maisha yetu. Basi hata yule muongo anapotoka nyumbani kwake anakusudia kwenda kumuongopea fulani ili ampe chochote kitu akaweze kula, naye pia anatoka kule, naomba Mungu nisaidie, huyu bwana anikubalie nitakachomwambia. Anamuomba nani? Anamuomba Mungu. Hata huyo jambazi mwizi usiku anatoka kwake anakwenda kuvunja katika maeneo ya watu, katika maduka, katika mastoo na maofisi ya watu, ili achukue bidhaa zao naye akauze apate chochote kitu. Akitoka anasemaje? Naomba Mungu nisaidie. Na akirudi salama anasema nashukuru Mungu nimerudi salama. Anamuomba nani? Mungu. Basi mchawi, chuma ulete, kila mmoja kwa nafasi yake hafanyi analolifanya isipokuwa anamuomba nani? Mungu. Tulisema siku moja hivi, hali ingekuwaje ingelikuwa hizi riziki ambazo ndio zinazoendeshea maisha yetu leo, hichi kitengo angepewa mmoja katika sisi. Mfano, unaambiwa kwa Kariakoo tunamchagua fulani awe yeye ndio anaidhinisha riziki za wafanyabiashara pa Kariakoo, kwamba siku wewe ukiamka unaona katika ubao wako, wewe leo utapata 15, wewe leo utapata 20. Yaani Mungu ndo akamuidhinisha yeye afanye hivyo. Hali ingekuwaje hapa duniani? Dukani kwako tu umewaajiri uliowaajiri, mfanyakazi wako akikujibu jeuri tu, unaweza ukamtoa bila nauli siku hiyo. Unajibu mimi jeuri, mimi bosi wako anajibu ovyo, unamtoa bila nauli. Mfanyakazi wako wa nyumbani uliomwajiri afanye usafi katika nyumba yako, ameosha vyombo, amevumisha chupa chai tu, unamkata katika mshahara wake. Mimi sijaokota vyombo hivi, nimenunua mimi. Amechoma nguo yako pasi, umempangua kunyoshewa na kwenda kuoga ili wahi kazini, uliporudi nguo ameunguza, unamwambia nakukata katika mshahara wako. Umekwenda kazini, uliporudi ukakuta kaunguza jiko lako la umeme, ameunguza friji yako kwa uzembe wake, ama amefanya chochote cha uharibifu, lakini ukitazama unaona kabisa huu ni uzembe wake, unamkata mshahara wake. Ushawahi kujiuliza, ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia anaminya riziki yako kwa yale unayomkosea yeye, leo wewe ungekuwaje? Ushawahi kujiuliza swali hilo? Ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimewaumba watu na majini wafanye ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuelekeza maisha yako yote ni ibada, kuanzia kuamka kwako, kuvaa kwako, kulala kwako, kuongea na watu, namna gani unatafuta riziki yako, kila kitu akakueleza ni ibada, ibada, mpaka unaporudi tena kulala nyumbani kwako, mpaka ule muda wa kukaa na mkeo katika faragha yenu ni ibada. Kila kitu anakuambia ni ibada, ibada, ibada.
Msikitini humu kulala pia ulikolala, ukijua namna ya kumsoma Mtume Muhammad sallama ni ibada. Yaani wewe umelala unakoroma, lakini unapata thawabu. Yote maisha yako hayo Mtume amekufundisha, masahaba wakakuelekeza, mashehe zako wakakusomesha, wazee wako ukawaona wameyaishi na wewe ukawafuata. Vipi ingelikuwa na wewe kila unavyoacha kufanya ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia anaminya, mambo yangekuwaje? Kuna wakati Mungu anakuzuia mambo yako na ukasema mambo yangu yamekuwa mabaya, na mwingine akasema kabisa mambo yangu yamekuwa mabaya, nimejifuatilia, kuna mambo nimeacha, swali rakaa mbili nimeacha, huu mwezi wa pili naona mambo yamekuwa magumu, wacha nirudi katika ibada tena kusali, mambo yanyooke. Bado pamoja na huo ugumu unaouona, lakini bado Mwenyezi Mungu anakupa mipango mingi zaidi kuliko wema wewe unaomfanyia yeye. Rabbi ighfirli warhamni, na unirahamu. Tunaziomba rehema za Allah hapa aendelee kutumiminia katika maisha yetu ya kilimwengu pamoja na makosa tunayomtendea, lakini pia atumiminie pale tutakaporejea kwake kwa kuipata pepo yake. Wanafasiri wanatuambia Arrahmani Rahim ndio Mungu ambaye anawapa riziki na kuwarehemu waja wake katika maisha ya kilimwengu pasina kujali dini zao, pasina kujali makosa wanaoyafanya, pasina kujali maisha wanaoyafanya ya kibri na kuyaishi mbele ya Mola wao, lakini Mungu bado anawapa riziki. Ni waja wake, amewaumba yeye mwenyewe. Lakini mwisho huko mtakuja kukutana siku ya malipo, ambako ndo kwenye maisha ya kudumu moja kwa moja, maisha ya milele. Ukifika kule ndio unaambiwa bwana, ile rehema ya kule ile kufaa kwa maisha yale, leo wakati wake umekwisha. Ulichokipata kule leo wakati wake umefanyaje? Umekwisha. Leo ingia huku, fadhuku adhab alhariq, nenda kaonja adhabu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na adhabu zake. Kwa ni maneno ambayo tuna wajibu wa kupenda kuyasoma, yaani sisi tunatakiwa tujilazimishe, ni wajibu. Rabbi ighfirli warhamni, wajburni, na uniunge, manake uniunge mambo yangu, unitengenezee mambo yangu, unitengenezee zile harakati zangu za kimaisha, unitengenezee ile mipango yangu ya kimaisha. Una biashara unafanya wewe, ndio unamwambia Mungu hapa, wajburni ya Rabbi, nitengenezee biashara zangu. Kweli kuna wakati upepo unakuwa ndivyo sivyo, basi nitengenezee, pamoja na kwa upepo kuwa ndivyo sivyo, nipate riziki. Mbona mimi nina familia, mimi ni mja wako, na wale wananitegemea mimi mja wako ya Rabbi. Tumefahamiana vyema? Rabbi ighfirli warhamni wajburni, lakini pia warzuqni, na uniruzuku. Na hapa ndio kwenye mambo kweli kweli, warzuqni, na unipe riziki. Kuna mafungu mengi katika riziki, sio yale ambayo mnaambiana katika nyimbo zenu kwa riziki mafungu saba. Riziki haipo hata mafungu saba. Ndio yale tunayosema au yale yanayosema na mashehe leo. Elimu zimehamia katika mitandao, dini imehamia katika vijiwe, dini imehamia katika vijiwe vya bodaboda, vijiwe vya kahawa, saluni, katika nyimbo. Mtu anasema mimi si fulani, mimi ndio kioo cha jamii, wakati Qur'ani ishasema huko laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kioo cha jamii ni mtume. Lakini mtu naye anatoka na nyumba kama mimi ndio kioo cha jamii, maana kaichukua dini kaiweka anavyotaka yeye. Huyu katoka riziki mafungu saba kwa mujibu wa tafsiri yake yeye. Riziki yako unaipataje? Riziki yako ni ipi? Kuna wanaosema riziki yako ni kile ambacho unakimiliki katika maisha yako. Hapo ulipo unamiliki nini? Una rasilimali zinazohamishika na zisizohamishika, zote ni za kwako. Kuna wanaosema kwamba hiyo ndio riziki yako. Umekwenda kuhangaika kutafuta cha kutafuta, ukapata mkononi mwako kwamba hiki ni cha kwangu na urudi nacho nyumbani kwangu, kabla hata hujatumia. Ndipo kundi la watu wanaochuoni wakasema hii ndio riziki yako. Una 50,000, una laki, ndio riziki ya kwako. Lakini wengine wakasema a, ni kile ambacho umekitumia na kikakupa manufaa katika maisha yako. Unaweza ukapata, lakini katikati ukapoteza. Unaweza ukapata Lakini kabla hujatumia Mwenyezi Mungu akachukua roho yako hiyo, sio chako tena. Lakini riziki yako ni kipi? Ni kile ambacho umekitumia kikakunufaisha. Ndio pale pakisimama mtu akasema, jamani, toeni sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka jamani, hicho ulichokuwa nacho ni chako 50%. Ni kweli umekatafuta leo hii simu kweli ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli hii kanzu ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli hii mawani ni ya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli vitabu ni vya kwangu, lakini kwa 50%. Ni kweli kama nina pesa ni ya kwangu, lakini kwa asilimia ngapi? 50. Vipi itakamilika kuwa 100%? Ni pale utakapotumia kile ulichokuwa nacho mpaka ukakimaliza, ndio riziki yako imekamilika. Na 50,000 nikaitoa 50 hii, 20,000 nikaweka umeme msikitini, 10,000 nikaweka umeme madrasani, 20,000 nikampa mwalimu wa madrasa ama nikampa imamu. Hii utafanya mipango imamu, weka mambo sawa. Nimefanyaje? Nishatumia. Manake hapa hata nikifa hawawezi wakaja warithini wangu wakasema tugeni umeme wetu, umeme huo ni mirathi yetu. Hawezi kusema imamu ulipewa nauli na mzee kabla hajafa, tugee mzigo wetu. Ama shekhe ulipewa sijui chochote kitu na mzee wetu kabla hujafa, tugee. Hawezi kusema kwa sababu tayari alishafanyaje? Alishakupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema Mtume siku hiyo anawaambia masahaba, hakika ya mmoja wenu la ya'malu bi'amali ahli aljanna, anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi kabisa. Tukimwangalia tunashindana kusema kwamba huyu anakaa pepo daraja gani. Hatumzungumzii kwamba huyu anaingia peponi au haingii. Kila mmoja anakubali kwamba huyu peponi huyu, lakini tunashindana kwamba huyu atakuwa pepo gani, huyu daraja ya juu au ya katikati ama ya chini. Ndio mabishano yetu tunazungumzia kwa mujibu wa matendo na maisha anayoyaishi. La ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'u, mpaka inafikia wakati ukimwangalia unasema huyu bwana kilichobakia bado ni kufa tu ndo aingie katika pepo ya nani? Pepo ya Allah. Mwenyezi Mungu analeta utashi wake na mipango yake sasa. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandiko yale aliyoingia mkataba akiwa katika tumbo la mama yake kwamba maisha yake ya duniani yaweje, alivyosaini kule, maandiko yanamtangulia kwamba wewe bwana, kweli hivyo ulivyoishi, lakini wewe uliandika umalize hivi duniani. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha. Ghafla akageuka akafanya matendo ya watu wa motoni, mwisho wa siku akaingia motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hao. Tulikuwa naye mwaka jana, miaka ya juzi, anatusalisha tarawih. Tulikuwa naye akituhamasisha kutoa sadaka, tulikuwa naye akituambia umuhimu wa kusoma dini ya Allah, tulikuwa naye akitufundisha dini ya Allah. Imebakia miezi mitatu, minne, mitano, wiki moja, wiki mbili, anaritadi ghafla. Tunashangaa, huyu bwana amekuwaje? Bwana ameritadi? Hatujakaa sawa, naambiwa amegongwa na bodaboda, amekufa. Huyu peponi, motoni? Motoni. Na kinyume chake ni vile vile, mtu anaweza akafanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikafikia wakati mkasema, ah, hakika huyu ni shetani. Mzee wetu alikuwa anasema kuna watu wanafanya matendo mpaka inafikia wakati kama Ibilisi alivyomwambia Firauni kwamba hakika wewe sasa umepetuka mipaka, kweli mimi ndio nilokushawishi mpaka upotee katika njia na uwapoteze waja wa Allah, lakini sijawahi kudai hata utume mimi katika maisha yangu. Wewe unadai uungu, wewe umepitiliza. Basi na leo pia kuna watu wako hivyo hivyo wanafanya madhambi mpaka wanafikia wakati tunasema hafi basi tukapumzika. Yaani unamwombea afe kwa madhambi aliyokuwa nayo na kwa shari alizokuwa nazo mtaani. Lakini Mwenyezi Mungu anageuza mipango. Ghafla unamuona anaanza kuja msikitini, alfajiri akosekana. Ghafla yeye ndio muadhiniji wa alfajiri, mwezi wake mmoja tu baada ya hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameingia peponi.
Huyo ndio nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajmain. Tumetokea katika riziki, warzuqni, na uniruzuku. Kwa hiyo riziki ni kile ambacho nakimiliki, na wengine wakasema riziki ni kile ambacho umekitumia kikanufaisha mpaka mwisho wake. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wanapata riziki na wanazitumia katika manufaa. Wahdini, na uniongoe, maana kuniweke katika njia iliyonyooka, kwa sababu kama tunavyoona wapo watu wanasali, lakini mwisho wa siku ukiangalia maisha yao hayafanani na zile swala zao. Lakini sisi tukisali, wanawachuoni wanatuwekea maneno kama haya, maana yake sala zetu ziwe ni sehemu ya kumwomba Allah atuongoze, pamoja na kuwa tunajiona tumeongoka, lakini pia aendelee kutuongoza kusimama katika njia ya sawa sawa. Waafini, na unipe afya, waafu anni, na unisamehe. Maneno haya ndio maneno ambayo tunaelekezwa kwamba ni sunna ama yatakikana mwenye kusali yasome pale anapokaa kati ya sijida mbili katika swala yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia, tusimame katika ibada kwa namna iliyokuwa bora, na tuwafikishe tuwe na sala ambazo zina manufaa katika maisha yetu, na tujalie dua kama hizi ambazo tunazisoma katika kila sala zetu, basi ziwe na tija na manufaa katika maisha yetu ya hakika. Tupate adhana. Baada ya adhana, kama kuna maswali mawili matatu, kisha baada ya hapo tuingie katika sala.
Hii ni Mtoro TV.